Kuna watu wanafikiria ya kwamba Wakenya hawa vijana ni watu wa kumobilize waende kwa mkutano. Kuna watu wanafikiria vijana hawa wa Kenya ni voting machines. Kuna watu wanafikiria hawa vijana wa Kenya ni bloggers ya mambo yao. Mimi nataka niwaeleze hawa vijana wa Kenya is the greatest resource we have as a nation. And we must give them real chances, real opportunities, real jobs and real programs that will change their lives. Vijana hoye! Mimi nataka niwaambie wale vijana wengine wameketi hapa pamoja na sisi, na naongea na vijana wengine wote wa taifa letu la Kenya. Hii program ya Nyota ina target vijana 820,000. Hawa walio hapa ni miongoni wa vijana 122,000 wa business support ya Nyota. Tumetangaza tena program ambayo inafuata, on the job training, program ambayo itafikia vijana wengine 90,000. 90,000 young people are going to benefit from the next program, on job training. Mahali tutatafuta vijana 65 kutoka kila ward ambao hawana ujuzi yeyote. Kazi yetu kama serikali, tutachukua hawa vijana, tutawapeleka ili wapate masomo ama training ya skills, na tutawalipa kila mwezi hawa vijana shilingi 6,000 ya kwenda nyumbani na kurudi. Tutawalipia examination na baadaye tutawapatia certification, ili kama mtu. Vijana hoye! Mimi nataka wale vijana mko huko mnisikize vizuri bwana. Leo jioni kama wewe hujaketi hapa, nyinyi mlioketi pale, leo jioni enda pale kwa *254# nyota, uende kwa program inaitwa On the Job Training. Kufikia leo, for the last almost one week, tumesajili vijana 160,000. Tunataka tuwapatie nafasi nyinyi ambao hukupata nafasi ya kwenda college, hukupata na pengine mzazi wako hakuwa na uwezo wa kupeleka wewe college. Now you have an opportunity to go to college on government sponsorship. You will pay nothing. Instead, we will pay you money to go for that training. Na tutakusaidia, huyo ambaye atakutrain tutamlipa. Mimi ningetumana hii program ikuje ifanywe na wengine, lakini kwa sababu hii program ni ya muhimu, na mimi nataka niwaone nyuso zenu na niwaeleze ya kwamba you have an opportunity of a lifetime. Hii program haina ubaguzi. Tulisema kuna vijana wanaweza kupata ajira sehemu zingine. Kuna vijana wanaweza kufanya biashara kwa sababu wako na uwezo wa kukopa kutoka mabenki. Lakini tukatambua ya kwamba kuna vijana wengine hawawezi kupata kazi ingine kwa urahisi, hawawezi kufanya biashara ingine kwa urahisi. Ndio tukasema hii program ambayo haijali kama kijana amesoma ama hajasoma, hii program ambayo haijali mahali umetoka, kabila umetoka, sehemu umetoka, program ambayo kila kijana wa Kenya akijituma anaweza kuingia kwa hii program. Mimi nawauliza vijana mlio hapa, nyinyi kuna mtu aliwasaidia? Kuna mtu aliwasaidia? Si mlijipanga kwa simu wenyewe? Mlijipanga mkatuma ile *254#, hapo ndio mlienda, ndio sababu mko hapa. Kwa hivyo form ni kujituma. Ati form? Ati form? Si namna hiyo? Na tulisema ya kwamba sio lazima ujuane na chief ama MCA ama mbunge ama governor. Sio lazima baba yako ajulikane. Kila kijana wa Kenya ambayo ni wa kujituma utakuwa hapa. Na mimi nataka nitangaze kwa wale vijana wengine ambao wako hapa katika hii stadium, nafasi yenu inakuja, msitie wasiwasi, nafasi yenu inakuja.
Na tutawapangia vile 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 tumewapangia walio hapa siku ya leo. Mimi nataka niwaeleze wale majamaa, nyinyi mnasema pesa tunawapatia hawa vijana ni pesa kidogo. Nyinyi mlishawahi kupatiana pesa ngapi? Wale jamaa wamepatiana pesa zozote? Wale jamaa hawana mpango yeyote. Ati wanatueleza ya kwamba wanataka turudi mpaka miaka 10 iliyopita. Ati the only thing they can tell us, they cannot tell us a plan, they do not have an agenda, they do not have a vision, they do not have a plan for our nation. The only thing they are telling us is that we should go back to NHIF, is that we should go back to education where most of our children did not have teachers in class, is that we should go back. What kind of reform do you engage in by going in reverse? That is not reform, that is retrogression. And I want to say without fear of contradiction, the young people of Kenya have rejected negative politics. They have rejected the politics of slogans. They have rejected the old politics where politicians were talking about tribal arrangements and second-hand leadership. The people of Kenya have said no, they want to move forward. Vijana, ni kweli ama si kweli? Mnataka turudishwe kwa siasa ya chuki na ukabila na mgawanyiko? Mnasema tuende mbele. The young people of Kenya are hungry for opportunity. They are hungry for jobs. They are hungry for real platforms. They are hungry for progress. They want to use their talent. They want to use their knowledge. They want to use their innovation. They want to drive the transformation of Kenya going into forward, not going backwards using the reverse gear. Ama namna gani jameni? Pale nyuma masomo ilikuwa na matatizo. 2022 capitation ilikuwa chini, walimu walikuwa hawatoshi, pesa ya kusomesha watoto wetu ilikuwa haitoshi, hata program ya university ilikuwa karibu inasambaratika. Lakini kwa kutambua umuhimu wa vijana, we fixed the education program that was broken. Mimi naona viongozi wengine wanasema mambo mengi, wanajaribu kutupatia lecture ya mambo ya education system. We want to tell them we are fixing your mess. You messed the education system. There were no teachers in class. There was inadequate capitation. There was no enough money for universities and TVETs. 21 universities were facing closure because of insolvency. Please spare us your pontification. Spare us the lectures you are lecturing us. We are simply fixing your mess. Today, we have more money going to capitation. This month, money for capitation was in school before students got to school, because education is important and it is the greatest empowerment we can give to our children. Number two, we have hired 100,000 teachers to fix the challenge of teacher shortage that you left behind. Number three, we have added more money for universities and TVETs to fix the problem of insolvency that was there in our universities. So we want to tell the rudderless, the leaderless, the agendaless, the planless opposition that you are an opposition without alternative. And you are opposition because vile vile tuko na program ambayo inafuata. Kama wewe ni kijana ambaye umemaliza, umeenda kwa training pale, umekuwa kwa mjengo ama umekuwa kwa garage fulani, umefanya pale kwa garage, umefanya pale kwa mjengo, sasa wewe unaelewa plumbing ama unaelewa carpentry ama unaelewa masonry ama unaelewa kuwa electrician, lakini huna certificate yeyote, mimi nakuomba uregister katika platform ya Nyota. Sisi tutakusaidia wewe kukulipia mahali utafanyiwa mtihani na upatiwe certificate, kwa sababu wewe tayari ni fundi hata ingawaje hauna certificate.
Vijana hoye, mnanisikia? Jambo la nne katika hii program ya Nyota, tunahitaji vijana 600,000 ambao tutawapatia training ya kufanya biashara na serikali ya county na serikali ya kitaifa. Tuko na 30% procurement under our access to government procurement opportunities. Mimi nataka niwaeleze vijana wa Kenya wasikubali kutumika na wadosi ati wewe ni kijana unatumiwa jina yako inakuwa registered kwamba hii ni kampuni ya vijana, na hiyo biashara si yako, ni ya mtu fulani, lakini wewe tu unatumiwa jina yako. Mimi nataka nikueleze sasa, serikali tumeamua ya kwamba hatutaki vijana wa Kenya watumiwe na watu wako na uwezo. Tunataka kijana akirejista biashara yake iwe ni biashara yake, sio ya mtu mwingine, na tutakusaidia vile wewe utapata pesa, sio ya huyo mtu mwingine ambaye anakuambia register in your name. Wewe mwenyewe upate pesa yako, ufanye biashara yako na county na national government, na tukulipe pesa yako na tukuhakikisha kwamba umepata vile ya kufanya biashara yako. Because we value the young people of our nation. Because the young people of our nation, they have rejected stale tribal arithmetic in our politics. They have rejected matters to do with leadership that is backward. They have rejected all the things that are recycled slogans. They have also rejected backward leadership. We want to tell you, you have an opportunity to be part of the transformation of Kenya. We have 4 programs for our young people to get engaged. Number 1, tuko na program ya housing. Si mnajua tuko na program ya housing hapa Kisumu? Si tuko na program ya housing hapa Kisumu? Mumeona hamjaona? Tuko na program ya housing Siaya, ni kweli ama si kweli? Tuko na program ya housing kule Homa Bay, ni kweli ama si kweli? Hapa Kisumu, Siaya pamoja na Homa Bay tumeweka pesa shilingi bilioni 96 ya affordable housing na markets na ile program ya hostels ya vijana wetu. Vijana wa Kenya 500,000 wanafanya kazi katika program ya affordable housing ya market pamoja na hostels. 500,000 young people who were not working before. Wale jamaa agendaless na rudderless wanataka kutuambia housing is not a priority. Tell me how housing is not a priority if it is hiring 500,000 young people in Kenya. And when you stop housing, where are you going to put 500,000 young people in the Republic of Kenya? Tell us why every manifesto in the last 30 years has had housing. Which country do you live in? Nyie mnanielewa, my friends? Nauliza nyinyi vijana wa Kisumu, mumeona vijana wanafanya kazi kwa program ya housing? Si pale tuko na masons, pale tuko na carpenters, pale tuko na electricians, pale tuko na masons, pale tuko na engineers. Ni kweli ama si kweli? Program ya housing iendelee ama siendelee? Wale wanasema program ya housing iendelee, nione kwa mkono. Program ya housing iendelee? Yes, because it is making a difference in the Republic of Kenya. Tuko na program ya pili. Mimi nataka niwaeleze vijana wa Kenya. Because we have a plan for the young people of this nation. Tumeweka program ya digital jobs. Na hiyo program ya digital jobs, nikiongea na nyinyi saa hizi, we have 300,000 young people monetizing their talent and knowledge on the digital platform in different parts of Kenya, in our ICT hubs, in our Jitume hubs, in our business processing outsourcing companies, because we have been deliberate and intentional on spreading the infrastructure that will allow the young people of our nation to work. And our target is that in the next coming 1 year, a million young people will be working on the digital platform, and they are going to monetize their talent and they are going to help us grow our economy. Mimi nawauliza vijana wa Kenya, mutafute nafasi yenu, mujitume pale kwa digital jobs. We have a program for you. Ya mwisho, Mimi nataka niwaeleze vijana wa Kenya, tuko na nafasi ya kufanya kazi in different parts of the world. We have signed bilateral labor agreements with different countries. Today, a young person from Kisumu or Siaya or Homa Bay or any other county in the Republic of Kenya can work outside Kenya because the government of Kenya has secured opportunities for us to work anywhere in the world. And as I talk to you, we have 538,000 young people who are working outside Kenya in just the last 3 years. And many more are leaving every day. They are going to have work for 2 years, 3 years, come back to Kenya and help us grow our economy and build our nation. Kwa hivyo mimi nawaeleza vijana wa Kenya, leo mnaondoka hapa na pesa, si ndio? Lakini hamuondoki hapa na pesa tu, pia tutafuatilia, kwa sababu tunataka nyinyi mfaulu, tunataka biashara yenu iendelee. Hatutawaachilia, tutawafuata. Tunataka kujua biashara yako inaendelea namna gani. Tutakupatia mentorship, tutakufanyia training tena, alafu tutakuongezea pesa ingine 25,000 uendelee na biashara yako. Alafu vile vile ukikamilisha hiyo, tutakupatia training tena, alafu tutakuonyesha mahali ya kukopa pesa ingine. Sasa hii tunakupatia leo, vijana hoye, hii tunakipatia leo sio loan, ni grant, pesa ambayo hautalipa. Lakini hapo mbele unaweza kukopa 50,000, unaweza kukopa 100,000, unaweza kukopa 150,000 bila ya security yeyote kupitia kwa biashara ambayo wewe utafanya, na tutakusaidia uendelee na biashara yako because we want to give real opportunities, real chances for young people of Kenya to grow.
Kwa timba kali za Afrika, DURB Radio ndio mpango mzima.